Wadau mbalimbali wa sekta ya madini nchini wameeleza kusikitishwa na namna ambavyo biashara ya madini inavyoendelea kuendeshwa kimagendo huku wakaguzi wa madini na Jeshi la Polisi wakiwa hawajui njia hizo. Wadau wameeleza wakati wakizungumza mbele ya Rais Magufuli ambaye ni mgeni rasmi katika mkutano wa kisekta wa Wizara ya Madini katika ukumbi wa mikutano wa JNICC jijini Dar es Salaam. Mdau wa dhahabu aliyejitambulisha kwa jina la Solomon Mihayo wa mkoani Geita amesema kuwa watu wanasafirisha dhahabu kimagendo mipakani na licha ya ukaguzi unaofanyika lakini hawawezi kujulikana. Mheshimiwa Rais, kuna watu wanaibia serikali lakini siwezi kutaja ni watu gani. Watu wanachana kabichi na kuweka hadi kilo 2 za dhahabu wanapita nazo tu mipakani. Watu wanatumia tairi za gari wanaweka dhahabu hadi kilo 10 na hawatambuliki. Wengine wanapasua matikiti maji, wanaficha dhahabu na kupita nazo mipakani, amesema Solomon. Solomon pia ameongeza, kuna mazingira mengi ambayo polisi pekee hawawezi kutambua. Tutawalaumu bure tu, wanafanya kazi kubwa sana, lakini polisi hawa hawawezi kupambana na watu wanaofanya biashara hizi. Pia Bwana Solomoni kwa niaba ya wadau wa dhahabu ametoa mapendekezo kuwa wajumuishwe katika kamati zinazoundwa na wizara husika ili waweze kusaidia kuwatambua na kuwakamata wezi hao.